Mbali na watoto ambao wameguswa na kongamano hili la kuwaleta watu kwa Yesu hapa BCIC Mbagala Maji Matitu kanisani Maji Meupe, pia kuna akina mama wajane, kama ambavyo pia umemsikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Praygod Manyanga akizungumza kwamba ibada iliyo njema ni kuwasaidia wasiojiweza, yatima, wajane na wale wote ambao wanapitia katika dhiki mbalimbali. Hawa ni akina mama, pengine wana neno gani hasa la kuzungumza nawe mtazamaji pamoja na msikilizaji ambao unafuatilia matangazo haya? Kwa namna moja au nyingine, mguso wa kongamano hili umewagusa wao, lakini pia hawakuacha kuzungumza jambo, na hili ndilo neno lao. Karibu sana mama.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Valentina Tungaraza, ni katibu wa wajane mahali hapa. Kwa kweli napenda kushukuru sana na washukuru sana kwa hii timu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi njema wanayoifanya. Tumesikia kwamba katika miaka mitatu wameshafanya makongamano karibu 13. Ni jambo la kujivunia sana. Sisi hatuna cha kuwalipa, bali tunawashukuru sana. Na zaidi sana tunawashukuru sana kwa kukumbuka kikundi chetu cha wajane mahali hapa. Wamekuwa wakijitoa sana sana sana. Na kutokana na kujitoa, kama jinsi ambavyo neno la Mungu linasema katika Yakobo 1:27 kwamba imani iliyo sahihi ni ile ya kuwakumbuka wajane, yatima na wasiojiweza. Kwa kweli hawa watumishi wa Mungu wamekuwa mbele sana kuwakumbuka. Mara wanapofika hapa, sisi tunakuwa ni miongoni mwa wanaokumbukwa. Sisi ni nani? Sisi ni nani tusiweze kuwashukuru? Nasi tunawashukuru sana kwa kazi, na tunazidi kuwaombea na kuwakumbuka zaidi hata kwenye maombi yetu. Huduma hii ikaendelee kama jinsi ambavyo Mungu amesema ya kwamba katika Yohana 15:16 nadhani kwamba mkazae matunda na matunda yenu yakapate kukua. Ndivyo tunavyowabariki na sisi waendelee, hii huduma iendelee zaidi zaidi zaidi, kila ambacho Mungu amekusudia ndani mwao kikazidi kuinuliwa, ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Amina.
Una wito gani pia kwa wengine watumishi mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa kijamii kuhusu kile ambacho watumishi wa Mungu wamekifanya hapa siku ya leo?
Na viongozi wa serikali, naombe tu wazidi, viongozi wengine wote wazidi kukumbuka kwamba huduma iliyomo ndani ya hii timu ya kuwaleta watu kwa Yesu waikumbuke, waione kwamba ina thamani, waione kwamba ni huduma ambayo imekusudiwa na Mungu. Wapo watu wengi wanazunguka zunguka, lakini kupitia huduma hii wameweza kuokoa watu kama wale walevi, makahaba na watu wa namna hiyo mbalimbali ambao hawajamjua Mungu, lakini kupitia huduma hii imefanya kazi kubwa. Ziko shuhuda nyingi tunaamini ambazo zinaendelea kushuhudiwa.
Mungu akubariki mama.
Amin.